Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kulingana na yote aliyotenda kwa ajili yetu. Kuiona siku ya leo ni muujiza mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatujaenda mbio, hatujatoa fedha yoyote kwa ajili ya kiki tulicho leo. Naamini ni mapenzi ya Mungu yaliyofanya mimi na wewe kukutana leo kwa njia ya video hii. Basi hapo ulipo, piga magoti na kumshukuru Mungu kwa yote ambaye amekutendea kwa mchana wa leo, usiku wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo. Kabla sijaanza kabisa, naomba tuingie katika maombi kwa ajili ya kumkaribisha Bwana katika kipindi hichi, kwa ajili ya kuhisi uwepo wa Bwana. Maana katika njia ya maombi tunawasiliana na Mungu, tunawasiliana na Baba yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Tunakualika katika kipindi hichi kwa sababu tunakuinua na tunakuweka wewe ndiye nafasi ya kwanza. Baba, shika kipindi hichi. Baba, ukiongoze na kifike pale unapotaka wewe. Maana mapenzi yetu sisi ni kuanza kujivuna. Mapenzi yetu sisi ni kuwa zaidi kuliko wengine. Lakini mapenzi yako ni kufanya watu wote wawe sawa. Mapenzi yako ni kufanya watu wawe na upendo. Mapenzi yako ni kufanya watu waoneane huruma, watu wawe na moyo wa kusaidia watu wengine. Ndio maana Baba nakuomba katika jioni ya leo, andamana pamoja nami, hatua zako zinitangulie, uwe mbele na nyuma, kushoto kulia, nishike mkono, nitumie kama chombo, ili wazo lako liwafikie wale uliowalenga Baba, ili waishi baraka zao, ili waone miujiza yao, ili waone zile ahadi zao. Basi nakualika Baba, nitumie mimi, nitoe mifano, nisitoe hisia zangu, nitoe kulingana na yale ulionipa, nitoe kulingana na yale uliyoweka moyoni mwangu, niyatumie vizuri, ili yasilete mgawanyiko ndani ya watu, ili yasilete kuchanganyikiwa, bali yalete kuelewa na yalete rutuba ya kiroho, yaweze kuwasaidia watu wengine. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba kwa imani ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Karibuni sana ndugu zangu na dada zangu katika Kristo. Leo mada yetu ni kujua mambo 11 ambayo yatakufanya ugundue kanisa la kweli. Naomba nikueleze jambo moja. Watu huchanganya mambo haya. Kuna kanisa na kusanyiko. Sasa kuna watu wanaita kusanyiko ndio kanisa, na kuna watu wanaita kanisa ndio kusanyiko. Sasa ni kama changanyikeni, watu hawaelewi nini maana ya kanisa na nini maana ya kusanyiko. Naanza na kusanyiko. Kusanyiko ni jengo ambalo watu huingia na kukusanyika, ndilo kusanyiko. Watu wanaingia kwa ajili ya kukusanyikia. Wanaweza wakafanya mikutano, wanaweza wakafanya vikao. Hilo ndio kusanyiko. Lakini kanisa ni mwili ambao unaundwa na viungo vingi. Kiungo ni mimi na wewe na yule mwingine, ambao hao ndio viungo, lakini tunaunda mwili mmoja, na huo mwili ndio mwili wa siri wa Yesu Kristo, ambalo ndio kanisa. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ukiangalia ama ukitazama video hii, naamini utaelewa kutofautisha kati ya kusanyiko na kanisa. Walio wengi wanaita lile kusanyiko ndiyo kanisa, wakati kanisa ni mwili wa siri. Kanisa inajengwa na mimi na wewe. Kanisa sio matofali, kanisa sio matope, kanisa sio simenti, lakini kanisa ni mwili wa siri ambao una viungo vingi. Hivyo viungo vinaundwa na watu ambao wanaingia katika lile kusanyiko. Mungu akubariki sana. Tunaenda kuona mambo 11 yanakufanya ugundue kanisa lililo bora au kanisa la kweli ambalo unatakiwa kuabudu ndani ya hilo kanisa. Jambo la kwanza kabisa, kanisa ambalo linasema kweli, ambalo ni kanisa la Mungu, linatakiwa kuhubiri kuhusiana na kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wanaoamini kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, hao ni Wakristo wa kweli, na hao wanalijenga kanisa la kweli. Hao wanaujenga mwili wa siri wa Kristo. Kanisa linalotaja mambo haya yanayokuambia kwa awamu ya kwanza tunaona kifo na ufufuo. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. 15 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kanisa la Mungu, kanisa ambao ni mwili wa Kristo, lazima ijengwe kwenye misingi ya mafundisho haya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Mungu awabariki sana. Tunaenda jambo la pili. Jambo la pili ni maisha ya mchungaji. Mchungaji anatakiwa awe na sifa njema. Maisha ya mchungaji yanatudhihirishia kwamba hili kanisa lina uongozi bora. Hili kanisa linatengeneza watu ambao wanamcha Mungu. Mchungaji anaonyesha picha ya kile ambacho kanisa lilivyo. Ndugu yangu, bila kukuchosha kabisa, leo hii tumekuwa na wachungaji wamejaa lawama mitaani, wana madeni kibao, wanafuatilia wanawake za watu. Wachungaji kama hawa hawatakiwi katika ule mwili wa siri wa Kristo ambao ni kanisa. Kwa hiyo tambua kwamba tunaelezea njia ama mambo 11 ambayo yatakufanya kugundua kanisa la kweli. Mchungaji maisha yake yatatudhihirishia. Naomba tusome Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na kuendelea. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na kuendelea. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Naomba neno askofu ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sifa kama hizi ni sifa ambazo mchungaji anatakiwa awe nazo, kwa sababu anachunga kondoo wa Mungu. Anachunga makondoo mengi ya Mungu. Kwa hiyo asiyelaumika awe ni mtu ambaye ana mke mmoja, awe ni mtu ambaye ana kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Nimesema maisha ya mchungaji yanatakiwa kujengwa kwenye misingi ya maneno haya. Mchungaji awe mpole, mchungaji awe ni mtu anayeongozwa na Roho, sio mchungaji mpenda wanawake, mchungaji mpenda fedha, mtu anayelaumika mtaani. Kila mtu anasema yule yule. Ina maana hapo kuna jambo. Kama kuna watu wawili watatu wanakushuhudia mabaya, ina maana kuna jambo hapo, ndugu yangu. Kwa hiyo mchungaji hatakiwi kutajwa tajwa katika mambo ambayo ni ya kulaumika. Mungu akubariki sana. Tunaenda jambo la tatu, ni waumini kuonyesha maisha. Unajua, katika maisha ya kawaida, kanisa ambalo linatengeneza waumini walio bora, waumini wanaishi kile wanachokiamini. Kwa sababu huwezi kuamini kitu alafu ukiishi. Kama uishi kitu unachokiamini, ina maana uamini. Na mtu ambaye amini, Biblia inasema mtu ambaye amini alikwisha hukumiwa, ambaye hajaamini, ambaye ameamini ataokolewa. Kwa hiyo kutokuamini ndiyo dhambi. Kama uamini, ina maana wewe ni mtenda dhambi. Kwa hiyo Waumini wanatakiwa waonyeshe maisha wa yale mapokeo wanayopokea. Maana wanapokea mapokeo fulani. Kwa hiyo mtaani washuhudiwe. Waumini wadhihirishe kile wanachofundishwa mtaani. Waumini waishi neno la Mungu. Hilo kanisa ndilo kanisa unatakiwa kuingia, maana huo ndio mwili wa Kristo wa siri. Naomba tusome Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25. Sura ya 5:25 tunasoma: tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Wakristo wanatakiwa kuonyesha kile wanachokipokea. Hiyo itakufanya wewe kuelewa hili kanisa ni la kweli. Tunaenda jambo la nne, waumini kuonyesha maisha ya watu waliompokea Roho. Maana Biblia inasema kama tunadai tumempokea Roho, basi tuishi kwa Roho. Kwa hiyo waumini waonyeshe kule kupokea Roho. Maana matunda ya Roho yanajulikana: utu wema, upole, kuwa na kiasi, Kuwa na furaha, kuwa na amani. Unaona, ndiye mtu ambaye anadhihirisha amepokea Roho Mtakatifu. Sasa unakuwa ni muumini ambaye kila siku kisirani, muumini mlipa visasi, muumini ambaye hatakiwi, yeye anajiona kwamba yeye ndiye maskini, anayejiona kwamba yeye ndiye wa mwisho tu, ambaye hajithamini, ambaye anaona yeye hana heshima. Huyu sio muumini. Huyu atakudhihirishia kabisa. Waumini wa namna hii watakudhihirishia kabisa ili kanisa hakuna mafundisho mazuri, mapokeo ni mabaya. Mungu akubariki sana. Jambo la tano ni mfuko wa kanisa uwe na watu waaminifu. Masuala ya fedha, ndugu zangu, ikiwa hakuna Roho Mtakatifu ni vigumu sana, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na hali ya tamaa. Mimi tu, ubinafsi umejaa ndani yetu. Kwa hiyo kinachotusaidia tuwe watu wa tofauti ni kumpokea yule Roho. Kwa hiyo tukimpokea Roho tunakuwa watu wa tofauti. Ule Roho anatufanya kuwa watu wa tofauti. Ule Roho anatufanya kuwa watu wema, anatufanya kuwa waaminifu. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mtu huyu atakuwa na sifa hizi. Sio mtu wa kuokotwa. Hatumjui mtu ambaye hana sifa za kueleweka katikati ya ndugu na dada, mtu ambaye analaumika sana, mtu ambaye ni mtu mwenye madeni sana, hatakiwi kuwekwa katika mambo ya hazina. Ina maana mfuko wa kanisa, mfuko wa kanisa ambao unalindwa vizuri ni kwa sababu watu walimtumia Roho ili wawaongoze, wawachague watu walio bora. Kwa hiyo hilo nalo litakudhihirishia namna gani mfuko wa kanisa unavyoendeshwa. Litakupa picha kanisa hili kweli ni kanisa la Mungu. Jambo la sita ni kanisa. Kanisa haitakiwi kuwa ya mchungaji. Kanisa ni ya Mungu. Kanisa ni la Mungu, ndugu zangu, kama tulivyoongea. Kanisa sio jengo. Mchungaji anaweza akajenga kusanyiko, lakini hawezi kulijenga kanisa. Kwa hiyo tunabaki pale pale kusema kwamba kanisa ni la Mungu. Kwa hiyo ukimuona mchungaji anajimilikisha kanisa au kumiliki kanisa iwe milki ya yeye na familia yake, hilo kanisa, ndugu yangu, weka alama ya kujiuliza. Ushakie, kwa sababu mtu ambaye ana upole, ana wema ndani yake, ni mpole, ana furaha ndani yake, ana yale matunda ya kiasi, hawezi kuwa mtu ambaye anasema kanisa ni la kwake. Hawezi kuwa mchungaji ambaye anajimilikisha kanisa. Maana kanisa sio la mtu, kanisa ni la Mungu. Naomba tusome Wakorinto. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, tuko haraka haraka kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Hawajasema kanisa la mchungaji. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Kanisa ni la Mungu. Biblia inashuhudia kanisa sio la mchungaji. Kanisa ni la Mungu. Jambo la saba ni uhuru wa kuingia na kutoka. Muumini anatakiwa kuwa huru, lakini sio kuwa huru ya kufanya kila jambo. Maana kama kuna kanuni za kanisa, ibada inaanza saa 3, ni lazima uheshimu, kwa sababu Mungu anaheshimu kile ambacho ni utaratibu wako umeuweka kwa ajili ya kukuongoza wewe. Kwa hiyo Mungu ni wa utaratibu. Kwa hiyo kile ulichokiweka sio lazima Mungu akupangie tutakuwa tunaingia saa 4. Ni nyie kukubaliana tutakuwa tunaingia saa 7, tutakuwa tunaingia saa 1. Kwa hiyo kile mlichokubaliana Mungu anakipitisha, na kila mtu anatakiwa kukiheshimu kama mwana na binti ya Mungu. Sio uhuru wa kujiachia kufanya chochote unachotaka, hapana. Ni kuwa huru ni kujua sheria, kwa sababu mtu anayejua sheria hawezi kumwogopa polisi kwa sababu hajatenda baya lolote. Mtu anayemkimbia polisi ni mhalifu, kwa sababu anajua nililolitenda sio jema. Kwa hiyo polisi akinikamata mimi nitafungwa. Kwa hiyo anayejua sheria hawezi kuhukumiwa kwa mabaya. Mungu awabariki sana. Jambo la 8 ni mchungaji kuwashawishi waumini kwa mambo mabaya. Mchungaji anakuwa kanisani ni mtakatifu, lakini mitaani ni mtu anayewaambia waumini wao wanamsaidia yeye tu. Mchungaji anatengeneza mazingira yeye waumini wawe kama watumwa wake, waumini wawe kama vitega uchumi. Ina maana anatengeneza fedha kupitia waumini. Huyu sio mchungaji. Huyu ni mchungaji ambaye unatakiwa kumuona katika wale ambao hawamo katika ule mwili wa siri wa Bwana ambalo ni kanisa la Mungu. Wachungaji kama hawa hawamo. Hawamo kabisa. Naomba tusome Mathayo. Naomba tusome Mathayo. Naomba tusome Mathayo. Mathayo sura 23 mstari wa 14. 14 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Hawa watu wanaitwa ni wanafiki kwa sababu wanachokidai kwenye vinywa vyao ni tofauti na kile kilicho moyoni. Kwa hiyo ni watu ambao watakuelezea kabisa picha halisi ya kanisa unaloliingia. Mtu kama huyu hawezi kuliongoza kanisa la Bwana, kanisa la Mungu. Jambo la 9 ni kumtumikia Mungu kuliko kutumikia dhehebu. Kumtumikia Mungu kuliko kutumikia sanamu. Naomba nahisi unaelewa. Madhehebu ni yale ambayo yanachanganya elimu ya kidunia na elimu ya kimungu, wanawafundisha waumini bila kumuuliza Roho Mtakatifu anasemaje. Lakini kanisa la Mungu linamsikiliza Roho, maana yeye ndiye kiongozi. Kwa hiyo kuna utofauti wa dhehebu na kanisa. Kanisa linamsikiliza Roho na dhehebu linachukua elimu duni linachanganya na elimu ya Mungu. Basi naomba tusome Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 inasema, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Naomba tusome Wagalatia. Naomba tusome Wagalatia. Naomba tusome Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20. Inasema hivi katika jina la Yesu Kristo tunasoma, ibada ya sanamu ni uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi. Hiyo ndio ibada ya sanamu. Ukisikia kwamba mwana wa Mungu hutakiwi kufanya ibada ya sanamu, ni vitu kama hivi. Wivu ni ibada ya sanamu. Hasira, fitina ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo kanisa ambalo litakupa picha ya kwamba hili ni kanisa la kweli, vitu kama hivi havitakiwi kuonekana. Vitu kama hivi havitakiwi kuonekana. Watu wanatakiwa kuonekana wanamtumikia Mungu, hawafanyi ibada za sanamu. Ni watu wanafanya kazi ya Bwana, wanajituma kwa moyo, wanajituma kwa hali na mali, kwa ajili ya kumpendezeshea Mungu, kwa ajili ya kumfurahisha Mungu. Maana mtu anayejisumbua kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, huyo Mungu anamuona kwamba huyu ni mwanangu, hao ni binti yangu. Na Mungu anakuhangaikia, na Mungu halali kwa ajili yako. Wewe ni wa Mungu kwa sababu unalindwa na Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, unaumiza kichwa chako kwa ajili ya Mungu. Nimpendezee Mungu, nifanye mambo haya ili Mungu afurahi. Ndio watu wanaotakiwa, ndio Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu akubariki sana. Jambo la tisa ni tahadhari kwa watumishi wa Mungu wanaotaka sifa. Watumishi kama hao wanataka sifa, nimesoma sana, anaeleza maisha yake. Ni mtu ambaye hafanani na kuitwa mchungaji. Anataka masifa, anataka kupita mbele za watu aonwe, akitoa sadaka kila mtu anaonyesha, anatangaza sadaka kiasi gani. Ni mtu ambaye anataka sifa kila mahali, kila kona. Sasa mchungaji kama huyu atakuambia kabisa kanisa hili sio kanisa la Mungu. Naomba tusome Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Naomba tusome Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Mchungaji anataka awe kila kitu. Anataka awe nabii yeye, anataka awe mwalimu yeye, anataka awe shemasi yeye, anataka awe mchunga hazina yeye, anataka awe mzee wa kanisa yeye. Ndugu yangu, ukikutana na mambo kama haya, shakia. Maana hapa tunaelezea mbinu za kuigundua kanisa ya Mungu, kanisa la kweli. Mungu akubariki sana. Mungu amewapa watu zawadi tofauti tofauti, kila mtu ya kwake. Kama wewe umepewa uchungaji, yule atapewa unabii. Huyu amepewa ualimu, yule. Kuna watu wanaweza wakawa na mbili, lakini wewe si mtu wa kawaida utuambie kwamba una kila kitu. Haiwezekani. Lazima tushakie. Mtu mmoja hawezi kuwa na vyote, hiyo haiwezekani. Unaweza ukawa na viwili vitatu, kimoja, inaeleweka, lakini wewe unasema kila kitu unajua. Hapana, shakia. Jambo la mwisho kabisa, wahubiri wanaojiita kwamba wao ndio Masihi, hawa ni wapinga Kristo. Hawa ni wahubiri ambao tutawaona katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 5. Biblia inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Mkristo, nao watadanganya walio wengi. Hawa watu ni Makristo na manabii wa uongo ambao wanajifanya kwamba wao ndio Kristo, kwa sababu leo kuna watumishi wanaojiita wao ni Mungu.
Kuna Wakristo wanaojiita kwamba yeye ndiye Kristo. Sasa ukikutana na mambo kama haya, ndugu yangu Shakia, hapo hakuna ukweli. Kwa hiyo kupitia mambo haya 11 yanaweza yakawa mengi, lakini kulingana na muda tumetaja 11, yatakusaidia kugundua lipi kanisa la Bwana. Barikiwa sana, share ujumbe, comment, usikose pia kulike na kusubscribe kwa ajili ya kuongoza ili tusongeshe huduma ya Mungu iende mbele. Ubarikiwe popote ulipo na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Asante sana.